Maisha ya waumini ni kichwa cha somo letu asubuhi ya leo, na somo litakuwa limejengwa kwenye kitabu kile cha Matendo sura ya pili aya ile ya 44. Matendo sura ya pili aya ile ya 44 nasema ya kwamba na wote walioamini walikuwa mahali pamoja na kuwa na vitu vyote shirika. Lakini ukisoma Matendo sura ile ya pili, ukirudi aya ile ya 37 mpaka aya ile ya 42 naelezea waongofu wa kwanza, lakini aya hii ya 43 mpaka 47 anaeleza sasa maisha ya waumini katika kipindi kile cha kanisa la awali. Kwa hiyo somo letu litakuwa limejengwa hapo katika kitabu cha Matendo sura ya pili aya ile ya 44. Maisha ya kanisa la awali au ya waumini, tunaona namna ambavyo walivyokuwa na ushirika. Na wakati huo kanisa la awali wakiwa na umoja, kwa sababu waliamini lile neno, waliamini kuhusu huyu Yesu Kristo, waliamini kweli, walikuwa wakikaa mahali pamoja, na tena walikuwa watumia vitu vyote shirika. Kwa tunaona umoja ambao waliokuwa nao kanisa la awali kwamba walikuwa na umoja. Kwa hiyo umoja pia ilikuwa ni siri ya mafanikio katika kanisa la awali. Kwa hiyo ndio maana tunaona ya kwamba walifanikiwa katika viwango vizuri na kazi ilifanyika na kanisa likawa linaongezeka siku kwa siku. Kwa hiyo kuna siri katika kuwa na umoja, kuna siri ya kuwa na upendo inaleta mafanikio makubwa. Na hakuna ambaye aliyekuwa na ubinafsi. Hakuna ambaye aliyekuwa akikaa na kusema ya kwamba mimi hiki ni cha kwangu. Hakuna ambaye aliyekuwa anasema ya kwamba mimi nina uwezo. Hawakuwa na majivuno. Kila mmoja alimuona mwenzake kwamba ni wa thamani, anastahili mbele za Mungu. Haya ndiyo maisha ambayo tunapaswa kuyaishi wasafiri wa kwenda mbinguni. Kwa hakuna ambaye aliyekuwa anajisikia ya kwamba mimi ni bora zaidi ya huyu. Kila mmoja alikuwa anamuona mwenzake ya kwamba ni wa thamani mbele za Mungu. Kwa tunahitaji kunyenyekea, tunahitaji kujishusha ili kusudi la Mungu litimie katika maisha yetu, sisi ambao aliotuita kuwa nuru. Na tukae tukijua kwamba kadri tunavyoelekea mwisho wa historia ya dunia hii, kadri uovu unavyoongezeka kwa kasi, tunapaswa kuamka katika kazi ya Mungu na kutambua majira tunayoishi. Kwa tunapaswa kuamka, tunapaswa kuelewa majira tunayoishi, kwamba vipindi tunavyoishi hatupaswi kukaa kizembe, ila tunapaswa kumtafuta Mungu kwa juhudi zote. Kwa hatupaswi kupuuzia masuala yetu au maisha yetu ya kiroho. Tunapaswa kumtafuta Mungu kwa juhudi zote kwa nafasi ambayo ametupatia. Kadri giza linavyogubika na uovu kuongezeka, tunapaswa kuwa na ujuzi halisi wa kweli, kuwa tayari kudumisha msimamo wetu kutokana na maandiko. Yaani msimamo wetu udumu kusimama imara kwa sababu ya maandiko matakatifu ya Mungu. Kila muda ambao tusiokuwa macho tunakuwa katika hatari ya kuzingwa na adui mwovu shetani. Kwa hiyo ikiwa hauombi una hatari kubwa. Kwa muda ambao hauko macho unapuuzia, muda ambao hauko macho ambao unaona kwamba ni wa kawaida, ukipuuzia adui anapata nafasi. Kwa hiyo unafungwa katika nguvu zake za giza.
Kwa hiyo wengi wamefungwa katika nguvu za giza za yule adui mwovu shetani kwa sababu hawakuwa tayari kujitoa maisha yao kwa Yesu. Kwa hiyo wengi wamefungwa, na ndio maana wengi leo hawana ujasiri wa kuzungumza na Mungu. Wengi leo wanasubiri mtu fulani aje aniombee. Kwa hiyo muda ambao usiodhani shetani yuko macho na anakuzinga, na utakuwa chini yake na utakuwa chini ya utawala wake katika nguvu za giza. Kwa hatupaswi kulala, hatupaswi kukaa kizembe, ila tunapaswa kujinyenyekesha na kumtafuta Mungu kwa wakati wote. Lakini shetani naye pia ana malaika zake, huagiza malaika zake ya kwamba kuwaangusha watu wa Mungu, wale ambao wanaoweza kuwaangusha na kugundua ya kwamba ikiwa watafanya hivyo watakaa chini ya utawala wa shetani. Kwa hiyo tunapaswa kuwa macho na kumtafuta Mungu kwa wakati wote. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Waefeso 6:10 hadi 11, utaisoma kwa muda wako. Mungu ndiye nguvu zetu. Tunapaswa kutaka hekima kutoka kwake, uongozi kutoka kwake. Lazima tushinde dhambi zituzingazo. Yaani hekima inapatikana kwa Mungu, ushindi unapatikana kwa Mungu. Kwa hiyo tunapaswa kutafuta nguvu ambayo haipatikani mahali popote isipokuwa kwa Mungu peke yake. Kwa hiyo sio uwezo ulio nao sasa ambao utakaoweza kukusaidia, sio akili ulizoko nazo kwamba zitaweza kukusaidia, si utajiri ulioko nao ya kwamba utaweza kukusaidia. Kitakachokusaidia ni hekima na nguvu ambazo zinapatikana kwa Yesu Kristo peke yake. Kwa hiyo usije ukajisifu kwa kitu chochote kile. Kwa hiyo ndio maana hatupaswi kuwa na kiburi, ndio maana hatupaswi kuwa na majivuno, tunapaswa kunyenyekea, kwa sababu hivyo haviwezi kukusaidia. Ambacho kinaweza kukusaidia kumshinda huyu adui mwovu shetani ni nguvu na uwezo ambao unaopatikana kwa Yesu Kristo peke yake. Kwa hiyo maombi ndio ambayo yanaleta nguvu. Usipuuzie maombi. Yaani wakati wa shida ndio unalia na kumkumbuka Mungu. Ukiwa mzima kawaida tu. Rafiki, nafasi ambayo Mungu amekupatia tuitumie kwa ajili ya kukusanya nguvu kwa wakati wa majaribu katika dunia hii. Hebu kila mmoja agundue pale anaposhindwa na kisha awe macho kwa uaminifu ili dhambi zake zisimshinde bali apate ushindi juu yake. Ndipo tunaweza kuwa na matumaini kwa Mungu na kanisa litaepushwa na hatari. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Mithali 3 aya ya 5 na 6 utasoma pia mafungu haya yatakusaidia asubuhi ya leo. Wajumbe wa Mungu wanapotoka nyumbani kwao na kwenda kufanya kazi ya kuokoa roho, hutumia muda wao mwingi kufanya kazi kwa wale walioujua ukweli kwa miaka mingi, lakini ambao bado ni wadhaifu, kwa kuwa hawahitaji kufungua vifungo vyao. Wameacha kuwa macho juu ya nafsi zao, na wakati mwingine wanafikiria kuwa wanafikiri kuwa wanamfanya adui apate kuwashawishi. Wanaingia katika majaribu na matatizo madogo madogo, na muda wa watumishi wa Bwana unaishia kwa kuwatembelea. Nukuu ni katika kitabu cha Review and Herald, kurasa ule wa 106, kwa ya mwaka 1853. Kwa hiyo washiriki hatupaswi kuwa wazembe. Wakati mwingine watumishi wanatumia muda mwingi kwa washiriki ambao walioujua ukweli kwa miaka mingi, lakini kwa sababu hawakukubali kusalimisha maisha yao na kumtafuta Yesu Kristo, mwisho wakipatwa na changamoto, watumishi wanapofika ili kuwatia moyo, ili kusudi muda Wanaotumia kwao ingepaswa wautumie kwa kuongoa roho, lakini leo wanautumia kwa washiriki ambao waliokuwa wanaujua ukweli kwa miaka mingi na hawakukubali kumtafuta Yesu. Kwa muda mwingi ambao ungepaswa utumike kwa ajili ya kuwaleta walioko nje ndani ya kanisa, unatumika kwa washiriki ambao hawakuwa tayari na wana miaka mingi na wana uzoefu mwingi, lakini hawakukubali kusalimisha maisha yao kwa Yesu, hawakumtafuta huyu Yesu. Kwa hiyo wanapopatwa na changamoto, watumishi wanapoenda wanatumia muda mwingi. Matatizo madogo madogo ambayo wangepaswa wampelekee Yesu Kristo peke yake, wangepaswa wamtegemee yeye, leo hii wanawategemea watumishi wawasaidie. Kitakachokusaidia ni Yesu Kristo peke yake. Badala ya kuwategemea watumishi wa Mungu ili kuwasaidia kutoka katika majaribu hayo, wangesujudu mbele za Mungu kwa kufunga na kuomba mpaka majaribu hayo yaondolewe. Kwa hiyo inaikawa kuna jaribu ambalo nalipitia hapa, rafiki yangu, inabidi wakati mwingine uchukue hatua. Kuna mengine isipokuwa kwa kufunga na kuomba mambo hayawezi yakafanikiwa. Kwa majaribu hayatoki kwa njia nyingine yoyote, ni kwa maombi. Ni kwa maombi. Una muda na kuzungumza na Mungu. Una muda wa kumtafuta huyu Yesu. Omba rafiki yangu, nikutie moyo asubuhi ya leo. Maombi ndio ambayo yanaleta nguvu. Kwa hiyo omba, omba, kwa sababu maombi yanaleta ushindi. Wengi wanaonekana kufikiria kwamba wale wote ambao Mungu amewaita kuwa wajumbe katika shamba lake wanapaswa kuenenda kwa kufuata maelekezo yao na kwa kubeba mikononi mwao kwa majaribu madogo madogo ambayo wamejiletea wenyewe na kwa kumpa njia adui. Kwa hiyo mienendo ambayo wakati mwingine watu walifuata isiyofaa na mambo madogo madogo na dhambi ambazo wakati mwingine waliziona kwamba ni kawaida, leo hii wanapuuzia na yamekuwa ni majaribu, na wamempa adui njia ya kuweka chini ya utawala wake. Kwa hiyo tunapaswa nenda kama Bwana anavyotaka. Kwa ndio maana mwingine anashangaa, anapata changamoto, analia, anasubiri eti mpaka mchungaji aje aniombee, mpaka mwinjilisti aje aniombee, na mwisho anabaki na walawama kwamba eti wewe hujui unitembelee, hunioni, nimeumwa. Kumbe ungemwomba Mungu akusaidie, ungetoka katika majaribu. Maisha ya wokovu ni wewe na Mungu peke yake. Kwa kila mmoja utasimama peke yako. Lakini asubuhi ya leo kitakachotusaidia ni nguvu na hekima ipatikanayo kwa Yesu Kristo peke yake. Na ndio maana tunahitaji nguvu hii. Mungu atusaidie, atupatie Roho Mtakatifu. Na ndio maana tunaona kwenye kitabu kile cha Matendo 2 aya ile ya 44, tunaona namna ambavyo wenzetu walivyofaulu kwa viwango vikubwa, walivyopokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Walikuwa na ushirika pamoja, walikuwa na nguvu, walikuwa na uwezo. Walipokuwa wanaifanya kazi, mambo makubwa yalifanyika. Bado nguvu inapatikana kwa Yesu Kristo peke yake. Tumtafute yeye, atatupatia nguvu. Na tusipokuwa macho, shetani naye anafanya kazi kwa juhudi ili atuweke chini katika utawala wake. Kwa hiyo imani yako iweke kwa Mungu. Mtegemee yeye, mtumaini yeye. Wakati wa majaribu, wakati wa changamoto unapokumbana nazo, mtafute Yesu Kristo peke yake. Yeye ndiye msaada, na kwa imani Bwana atakutoa katika changamoto. Yesu ndiye suluhisho la mambo yote. Asubuhi ya leo, watu wa Mungu, tunapomisha vipindi hivi vya maombi, msaada ni Yesu Kristo peke yake. Usipuuzie nafasi na muda wa maombi.
Yaani usipuuzie maombi, ndiyo yanayoleta nguvu za kiroho na ushindi unapatikana kwa Yesu Kristo peke yake. Tunapohitimisha, tutasimama na namba 123, alafu tutasogea hapa mbele, tujiweke mikononi mwa Mungu, tumuombe Mungu atupatie nguvu ya Roho Mtakatifu na ushindi na nguvu ya maombi, tumtegemee yeye ili kusudi tuweze kushinda katika majaribu.